Furahini katika Bwana siku zote. Furahini katika Bwana, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, tena nasema furahini, nasema furahini, Bwana yu karibu.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisheni tena katika meza ya neno ili tuweze kuangazia masomo ya Dominika ya 4 katika kipindi cha Kwaresma, nikitumai kwamba tunaendelea na safari yetu ya kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma, na ili tuwe tunatekeleza wajibu tunaopaswa kutekeleza kipindi hichi cha Kwaresma. Dominika ya 4 ya Kwaresma, Mama Kanisa anawaalika wanawe kufurahi katika Bwana kwa sababu wokovu wetu umekaribia. Na ni wazi kwamba tunaelekea kufikia kilele cha kipindi cha Kwaresma ambapo tutatamatisha katika kuadhimisha furaha ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi ndio maana tunapewa mwaliko wa kufurahi katika Bwana. Tukiangalia katika somo letu la kwanza, tunaona linatuangazia kuyaona mambo mawili yaliyo tofauti. Kwanza tunaona ghadhabu ya Mungu, na pili tunaona huruma ya Mungu. Na ghadhabu ya Mungu tunaiona pale wana wa Israeli wanatekwa nyara na kupelekwa uhamishoni. Na hawa wana wa Israeli wanalaumiwa kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba wamekosa kuwa waaminifu kwa kuishi ahadi walizoziweka na Mungu na kwa Mungu. Na jambo la pili, wanalaumiwa kwa sababu ya kuinajisi hekalu. Ni Jumapili tu tulimuona Yesu akisafisha hekalu. Na jambo la tatu, wanalaumiwa wana wa Israeli kwa sababu ya kuwakejeli manabii. Na kwa sababu ya hizi lawama tatu, kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu, wanachukuliwa na kupelekwa uhamishoni. Lakini Mungu haachi hadithi yake pale na wana wa Israeli. Anaondoka kwa wakati wake na kutokana na huruma yake na neema yake, na kutumia mfalme Sairusi, anawapa na ukombozi wana wa Israeli kwa namna ya mfalme Sairusi kuwatangazia wana wa Israeli uhuru wa kurudi makwao na kulijenga hekalu la Mungu. Hii ni kutokana na huruma ya Mungu. Japokuwa sio wote waliorudi, kuna wale waliosema hizi hali za hapa tumezizoea na tuendelee na maisha na hali zetu kama tulivyozizoea. Na hivyo basi wengine walirudi katika nchi ya ahadi, wengine wakaamua tuendelee na hali zetu na maisha yetu ya sasa. Basi kumbe mwaliko wa kufurahi unao uamuzi, mwaliko wa kuitwa na kupewa nafasi ya kuwa huru na kuachiliwa. Mwenyezi Mungu angali anatuachia uhuru wa kufanya maamuzi ya kushirikiana na ile neema ya Mungu inayotuweka huru, inayotupatia maisha mapya. Kinyume na wale walioamua kubaki, sisi tuwe ni baadhi ya wale ambao watakaoamua kushirikiana na neema ya Mungu na kuondoka kurudi katika nchi ya agano, kurudi katika maisha ya maagano na Mwenyezi Mungu na maisha ya neema. Na vile vile tukiangalia somo letu la pili, Mtakatifu Paulo anatuambia tukumbuke hali zetu za zamani, kwamba kwa sababu ya kuishi katika dhambi, dhambi ilileta mauti. Tunaishi watu wasio na uzima, lakini kwa sababu ya huruma ya Mungu na pendo la Mungu, sio kwa sababu ya chochote, sio kwa sababu ya kusahili kwetu, ni huruma ya Mungu, ni neema ya Mungu, akatupatia mwanawe na ili tuweze kukombolewa katika maisha ya mauti, katika mauti ya dhambi, na tupate kupokea uzima kupitia kwa Kristo. Vile vile ni uhuru tunaopewa kwamba Mungu ameitoa neema ya ukombozi kupitia kwa mwanawe. Mimi na wewe tunapewa uhuru wa kuchagua kupokea hii neema kwa namna ya kuishi maisha yanayoendana na neema ya Mungu ambayo tumeipokea, yani kujibu neema ya Mungu, yani neema hii na matendo haya ya Mungu yapate kunibadilisha na Badilisha sote, na ili tufurahie mahusiano mema, tusiishi katika nchi ya uhamisho, kwa sababu dhambi hutupeleka uhamishoni, inaharibu mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, inaharibu mahusiano yetu na kanisa, inaharibu mahusiano yetu na wenzetu, inaharibu mahusiano yetu na nafsi zetu, na hivyo basi ni kana kwamba tu uhamishoni. Lakini ujio wa Kristu ni tangazo kwamba sasa turudi katika makwetu, turudi kwetu, turudi katika maagano mema na maisha mema na Mwenyezi Mungu. Na basi kumbe tunafurahi kwa sababu tumepewa nafasi ya kufanya maamuzi ya kushirikiana na neema ya Mungu. Na vile vile katika somo letu la Injili tunamuona Yohane jinsi anavyomtoa Yesu, kwamba Yesu ametolewa kwa sababu ya pendo la Mungu kwa watu, na ili kila mtu atakayemwamini asipotee, asiende katika barabara ya mauti, bali aenende katika barabara ya uzima. Sisi tuwaamini kwa sababu tunataka kutembea katika barabara ya uzima. Kumbe wajibu ni kumwamini yeye, kumbe wajibu ni kushirikiana na hii neema ya Mungu ili tupate kuishi kulingana na neema ambayo tumeipokea. Sisi ambao tunamtazama Kristo, sisi ambao tunajiandaa kuadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakuwa tunasherehekea kufufuka kwetu kwa sababu tumetoka uhamishoni tuliopelekwa na dhambi, kwa sababu tumetoka uhamishoni tuliopelekwa kwa kutojua maisha ya kimungu, na sasa Yesu ameyaweka wazi ili tuweze kuishi kulingana na mienendo anayotupatia Mwenyezi Mungu. Tunayo sababu ya kufurahi. Wokovu wetu umekaribia. Wokovu wetu tumepewa kwa neema na pendo la Mungu. Tufurahi kwa sababu Jumapili ya leo tunatangaziwa pendo la Mungu. Tufurahi kwa sababu Jumapili ya leo tunatangaziwa neema ya Mungu inayofanya kazi ndani mwetu, na kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya pili. Na basi wapendwa, na watakieni Dominika ya furaha.
Furahini katika Bwana, furahini katika Bwana siku zote. Furahini katika Bwana, furahini katika Bwana siku zote.